We mwanamke, mbona una shobo sana eh? Unakuwa na tabia kama za Wahaya.
Oya, funga kopo lako.
We vipi?
Wewe mwanamke, chunga mwanamke. Nifundishe malaya mkubwa.
Nani malaya? Nani malaya? Nani malaya?
Shemeji.
Nani malaya?
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe.
Mjomba. Mjomba.
Mjomba, shikamoo kwanza mjomba.
Asante Kalesa. Marahaba. Mjomba, mbona asubuhi asubuhi kuna nini?
Kitu kinachonichanganya mjomba, kaka Mgaya ameanza kuwa anatembea na wanawake kilingeni. Hili swala limekaaje? Au kitibabu halina tatizo?
Liandilio tulitobole. Asante Kalesa. Mjomba, unauliza vumbi store. Unauliza vumbi store na kuuliza hicho kitendo anachokifanya kaka yako Mgaya kinaweza kikamgharimu uhai wake yeye mwenyewe au kikagharimu ukoo wetu. Sasa Ngonde Kimamula, siko tayari kuona huo upuuzi unaendelea.
Sasa mimi sawa, nimekuelewa mjomba. Tufanye nini ili tuweze kutatua tatizo hili? Maana unajua kabisa mimi na Mgaya mbili mbangala, mbengele mbengele, ndembele ya solo. Alafu mimi waga ni mtu wa kubaruza baruza. Nadhani unanifahamu mjomba. Hii tunaiwekaje hapo?
Teke zako kaandazi, kakosi kubyova, kabyobera bana, bakingi bacholi. Mjomba, anayeweza kutatua hili tatizo ni Mgaya mwenyewe.
Mgaya? Mgaya anawezaje kutatua hili tatizo?
Mjomba, tunatakiwa kupata nywele za utosi za Mgaya ndipo tuweze kudhibiti hili tatizo. Mtu pekee anayeweza kutusaidia kupata hizi nywele ni ubavu wake wa kushoto, Adela.
Adela, hili ni swala dogo mjomba. Sijawahi kulaza damu. Wacha mimi niende upesi mjomba.
Nadhani unanijua vizuri mjomba. Mimi ndiyo Ngonde Kimamula. Nilishavuka maji ya shingo bila mgongo kuloa mjomba. Na kilinge hiki mjomba hakijawahi kushindwa jambo. Inabidi uwahi kabla ya jua la utosi kufika, tuwe tumekamilisha jambo letu. Asante Kalesa.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Huwa mwendo wangu ni wa baruza baruza, shebele shebele, aile aile, dakika 5 nyingi.
Haya, wahi kabla hujabaruzwa wewe baba. Shebele shebele. Asante Kalesa.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una
Ah, wazee vipi?
Fresh vipi?
Shwari kwema?
Ya, kama kawa.
Samahani kidogo. Nilikuwa na shida pa kufika kwa Butua. Maana nimepasahau sahau hivi, unajua nimekuja muda kidogo.
Ah, Butua. Butua anakaa mitaa hii.
Sawa. Hii njia hapa naweza nikapasua nikafika.
Nje unaweza ukapasua kapita, kuna mtaa tatu hapo, unakutana na nyumba fulani nyeupe. Ukitoka kwenye nyumba nyeupe sasa, kuna nyumba inayofuata hapo, ndio anapokaa Butua.
Basi poa, haina noma wazee.
Baridi.
Fresh.
Poa.
Poa.
Mjomba. Mbingili mbangala mjomba.
Mbingili mbingili mbangala mbangala. Sasa mbona unajamba jamba unajambia ududu mjomba? Kazi nilokutuma umeifanya?
Nimeshaileta mjomba. Ndio hii mjomba.
Safi sana mjomba. Wewe mjomba una akili zangu, huna akili za Mgaya. Ungefuata akili za Mgaya, ungekuwa taila kama yeye. Haya nifuate mjomba. Wewe mjomba, hebu acha huo mlango, acha shobo wewe. Kushobokea visivyo kuhusu ni sawa na kuuzia moyo wako. Na ukitaka kujua umuhimu wa makalio, basi kalia kichwa. Twende huko.
Mkubwa jao, uwe mkubwa jao, mkubwa jao, uwe mkubwa jao, kubwa kimo tu.
Wewe, nataka pesa yangu. Ulinikimbia ukajua sitokukamata tena, si ndio?
Nisikilize basi, usiwe na haraka na wewe utapata
Nikusikilize nini? Pesa yangu leo utanipa.
pesa yako, nitakupa kama nilivyokubaliana na wewe.
Butua, usinipande kichwani. Kilichofanya unikimbie nini? Leo sikuachi mpaka unipe pesa yangu. Wewe binti vipi? Vipi kuhusu nini? Mbona unamkaba mume wangu? Mume wako? Eti mume wako. Unajua nimetoka naye wapi huyu? Amenivuruguta usiku mzima. Hajanipa hata senti 5, alafu amenikimbia. Unataka nimwache tu kiolela olela. Eti yo mume wangu. Mbele ya pesa yangu sitaki mambo. Wewe sikuachi leo, siondoki bila pesa yangu.
Mwache binti.
Sikujui, hunijui. Unamdai shilingi ngapi? 6,000.
Picha linaanza una hekima,
Unajua sitoichukua eh? Una bahati wewe. Kunivuruguta univurugute wewe, pesa haje alipe huyu. Sasa sikia. Kaa na huyo mume wako mwambie habari ya kutumia wanawake bila kuwapa pesa iwe mwanzo na mwisho. Alafu na wewe tutaonana kwa kikao chetu tunapokutanaga kila siku. Siku nyingine ukinitumia uwe na pesa ya kunilipa. Sijui tumeelewana? Naomba uondoke. Tayari nishakupa pesa yako. Acha kumzungumzia hivyo mume wangu. Nilipokuja hapa sikuja kwa taarifa. Wewe tutakutana.
Pie, pie, mwangalie mfupi kaki kaki mba.
Nakukamata.
picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki.
Inamgulie lile. Kijana wa Tanga yule. Ulizeni mwenzenu ameupataje uganga. Ulizeni mwenzenu ameupataje uganga. Namgulile lile. Tanga yule. Muulizeni mwenzenu ameupataje uganga. Muulizeni mwenzenu ameupataje uganga. Namgulile lile. Kijana wa Tanga yule. Kanyelele ndombwela nani kwenenda kulombwela. Kanyelele ndombwela nani kwenenda kulombwela. Kanyelele ndombwela nani kwenenda kulombwela. Kanyelele ndombwela.
Mjomba.
Asante.
Mjomba, mbona mazingira ni hatarishi mjomba?
Mjomba Samili, tuliza mtoli, nyama ziko chini. Hapa ndiyo sehemu ambayo sisi tunatakiwa kufanya jambo letu. Nipe zile zana. Sinipande kichwani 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 malololo. Malololo. Sinipande kichwani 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 malololo. Asante Kalesa.
Umepigaje hapo?
Kama Ronaldo. Pele penye ndo alola dewa mdemo atema kunyanza kuvagulu tu wana. Mumsamee mtoto. Wanasema siku zote mtoto kwa baba akui. Kaje kazembele kanduma. Ha, kazembele kanduma.
Mjomba, mbona imepotea hiyo?
Mjomba, usipende kuuliza uliza maswali yasiyo na faida kwa watu. Sawa mjomba? Mjomba, hapa kila kitu finito, kila kitu
Finito.
tunaweza tukaenda nyumbani.
Sawa mjomba. Wanasema nile nyama nyamanza.
Vipi mganga?
Safi tu, vipi?
Uko sawa kweli wewe?
Ah, niko sawa, niko mukide kabisa.
Samahani mganga. Mimi nimeelekezwa na rafiki yangu hapa. Ameniambia kwamba unatoa dawa za spako kwa wanawake ambao hawashiki mimba. Na nimeambiwa muda wako wa kutoa dawa ni saa 8 za usiku.
Mbona mimi sijui chochote kuhusiana na vitu unavyovitaja? Spako? Ah ah. Mimi sijui hiyo dawa ya spako kabisa.
Yaani namaanisha dawa ya spako.
Sijui kama kuna tiba nyingine unahitaji hapa kwangu. Wewe sema. Lakini hivyo vitu vingine unavyovitaja wewe spako, spako ndo inatibu ugonjwa gani? Eh?
Basi sawa mganga, samahani. Ngoja nirudi nikajaribu kuomba maelekezo vizuri. Labda atakuwa alikosea kunielekeza.
Ah, bila samani. Lakini hapa ndio kwa mganga Mgaya, na ukiwa na shida nyingine siku nyingine usisite kuja.
Mganga Mgaya, mganga Mgaya. Aya, sawa.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima,
Dada, naona uko kwenye changamoto yako.
Afadhali nimekuona kaka yangu. Hali ya mume wangu kama unavyoiona, yaani hataki kubadilika kabisa.
Ah, shemeji. Shemeji kama shemeji. Siku hizi unafanana sana na dadako. Yaani ni bora ningeanza na wewe alafu ndo nimfuate dadako.
Dada, hili ni swala dogo sana upande wa Mzidole. Naitwa Mzidole, mzee wa miuno mgando, watu kecha. Hili ni tunda la tiltinia, ni tunda ambalo linaweza kutibu uchawi wa aina yoyote ile.
Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki, unavyojiona sio wanavyokuona.
Mzidole, Mzidole, Mzidole.
MKUBWA JAU.
Asante sana kakaangu Mzidole. Yaani nilivyokuona nikajua matatizo yangu yote yameisha. Ni mtu ambaye unasaidia sana.
Niko wapi hapa? Mbona sielewi?
Hili lilikuwa ni swala dogo sana kwangu, na aliharibiwa akili na wachawi. Hili lilitokea siku ya kwanza tu alipokuwa ameenda baa na kujaribu kunywa pombe. Kwa hivyo, kwa uwezo wako wewe, sidhani kama ulikuwa una uwezo wa kumsaidia.
Akili yako ilikuwa imeshikwa na kubimbilikwa katika vitengo vya uchawi, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kunasuka. Na niseme tu amefika mikono salama ya Mzidole wa Wazidole, yani mzee wa miuno mgando, watu kecha. Tunaweza tukaelekea nyumbani.
Mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu.
Shemeji, samani kwanza, najua labda kuna pahali ulikuwa unaenda. Hapa nimekuja kwa ajili ya kukupa taarifa. Nimeenda kwa mjomba, nimepeleka zile nywele ulizonipatia na ameshaifanya kazi ipasavyo. Sasa hivi mume wako yuko salama na utaishi kwa amani katika ndoa yako.
Kiukweli shemeji yangu, asante sana kunisaidia. Maana mume wangu alikuwa ananitesa sana. Ni yeye na kilingeni, kilingeni na yeye. Hata nikienda kilingeni anavonitukana. Ananitukana, ananitimweni kule ni wanawake tu kibao wamejaa. Lakini shemeji yangu nashukuru. Kama kila kitu kitaenda sawa, mume wangu atatulia, nitaishi na mume wangu kwa furaha na amani. Ah, nashukuru sana shemeji yangu. Si unajua ninavyompenda mume wangu eh? Lakini vipi mjomba anasemaje?
Mjomba hajasema chochote. Mjomba tu shebele shebele, aile aile, nginja nginja, mwendo wa baruza baruza, huwa acheki na nyao, ni mwendo wa kazi. Kafanya kazi yake ipasavyo. Kwa hiyo nadhani sasa hivi utaenda kuwa na furaha, au unasemaje shemeji yako?
Asante sana shemeji yangu. Kiukweli Mungu akubariki sana kwa kuimarisha ndoa yangu na maisha mengine yataendelea. Nakushukuru sana shemeji yangu. Ila shemeji, mimi nilikuwa naenda kwenye mihangaiko yangu. Si unajua tena. Tunaweza tukaongozana.
Sawa, twende twende.
Uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe.
Shemeji, basi mimi nadhani tuachane hapa. Mimi naelekea nyumbani, kuna maswala nataka nikabaruze baruze.
Basi sawa shemeji, mimi ngoja niwahi vikoba. Si unajua tena muda ndio huo.
Kumbe mwanaume mshenzi kiasi hiki. Hivi unaweza kuniambia huyu nani? Unaweza kuniambia huyu nani? Alafu siku zote nilikuwa nikikuvumilia. Kumbe kuna upumbavu unaofanya.
We mwanamke, mbona una shobo sana eh? Unakuwa na tabia kama za Wahaya.
Oya, funga kopo lako.
We vipi?
Unajua uchungu mwanaume. Niache nifundishe malaya mkubwa.
Nani malaya? Nani malaya? Nani malaya?
Shemeji,
Nani malaya? Nani malaya? Malaya mwenyewe mshenzi.
Shenzi mpumbavu.
Hivi wewe dada vipi?
Kazi kutembea na wanaume. Unajua uchungu wa mwanaume wewe?
Uchungu wa mwanamke.
Unajua?
Hebu niache. Wewe mwanamke vipi? Wewe mbona una adabu?
Funga kopo lako huko.
Funga kopo lako mwenyewe. Unakuta watu wamesimama hata hujui unaanza kukurupuka. Unajua mimi? Unajua mimi nakuuliza? Oe, takubalaluza wewe. Naona unijua tushavurugwa. Hivi unanijua vizuri mimi?
Malaya mkubwa wewe. Toka bana.
Unanijua?
shemeji, nenda.
Adabu ana. Shame on you girl.
Shenzi, una akili wewe, malaya mkubwa umeshindikana.
Shame on you girl, una adabu.
Kazi kusimama na wanaume barabarani.
Nisikilize. Wewe mwanamke wewe, wewe ni kima kama kima wengine.
Kwa hiyo
Alafu hii sura nadhani unaijua vizuri.
basi fanya unachotaka kufanya. Nipige.
Unataka nije niutoe huu utumbo niupike? Nitakutoboa bisu wewe mwanamke. Alafu unamjua yule mwanamke ni nani? Yule mwanamke ni mke wa Mgaya, yaani mkubwa Jau. Alafu Mgaya nadhani unamjua kuwa ni kakaangu. Kwa nini unakurupuka kurupuka tu? Purukupuruku tu unakurupuka kama ngedere. Sikilize, sasa nitaenda kukufundisha adabu nyumbani.
Mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu.
Na wewe utulie nyumbani. Umeelewa? Sasa mwambie mama yako kila kitu kimeenda sawa.
Ndio.
Na siku nyingine ukija atoe taarifa, sio anakuja tu.
Sawa.
Na wewe pia usome huu mbichwa huu, usome.
Jamani.
Usome uelewe. Haya. Kapande gari ile pale. Ile ndio itakufikisha Mbezi. Alafu pale Mbezi unazijua mwenyewe tashrifu. Mwanangu mjanja we. Haya, siku njema.
Sawa.
Mkubwa jao, uwe mkubwa jao, mkubwa jao, uwe mkubwa jao, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza. Mkubwa jao, uwe mkubwa jao, mkubwa jao, uwe mkubwa jao, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima.